Baada ya kutohudhuria mjadala wa urais hapo jana, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika ngome ya chama cha Jubilee kaunti ya Nyeri kuhutubia mikutano ya kampeni. Juhudi za kuwarai wafuasi wake siku 13 kabla ya kura kupigwa hapa nchini Kenya. Baada ya kutua huko Mukurweini, rais aliendelea na ziara yake katika eneo la Tetu kisha Othaya kabla ya kuingia Murang'a.
Siku iliyosubiriwa iliwadia, ila baadhi ya waliopaswa kuifanya iwe siku ya siku wakaingia mitini. Wagombea urais Joe Nyaga, Abduba Dida, Cyrus Jirongo na Rais Uhuru Kenyatta wa Jubilee. Raila Odinga wa muungano wa NASA akaachiwa saa nzima unusu ajishebedue.
Let us now put our hands together for Honorable Raila Odinga.
Raila aliwavunja mbavu wa Kenya haswa alipolemewa kumtofautisha mwendesha mdahalo Linus Kaikai na Joe Ageyo.
A maize importation scandal.
Yes, Joe, thank you very much for that question.
Wanamtandao Kenya hawakulala.
Kuna kijana mmoja kutoka South Sea, kijana mwenye lebo kama Nike, mnafaa kumwona akishika maiki, mikono juu ya hewa kama kite.
Joe.
Hata hivyo, lililoyakata maini ya Wakenya ni Rais Kenyatta kujitia hamnazo. Shiundu Shiundu akauliza iwapo Uhuru alisema wananasa waachane na Matiang'i wapambane naye, mbona akakosa? Mutungi Paul akisema amekuwa akiunga mkono Jubilee, lakini kwa Uhuru kukosa kufika ni ishara ya kutoa heshimu NASA ndani.
Ona ngathĩti.
Lakini usilolijua ni kuwa Uhuru Kenyatta na timu yake nzima walikuwa chonjo wakifuatilia mdahalo wenyewe,
Huyu mwenzangu akisimama, na alisimama pale Kajiado, na jana alikana na nikio niĩ ndaigire niĩ ndigũthiĩ kwarĩrĩria mũndũ.
That expectation that was created by false advertising is what has led to a disappointment, rightly so, by the supporters of Uhuru Kenyatta and even those who vote the opposition. We have, however, noted the feedback. And as you have seen today, the president continues to speak to the people in their homes, in their towns, in
huku Wakenya wakiwa na maoni mseto kuhusiana na hilo.
Kubwa sana. Yeye ndiye angekuwa mtu wa kwanza kukuja ajibu. Kwanza kama ni mimi nilikuwa tayari kuuliza huyu rais anatembea huko nje akifanya campaign na watu wanaendelea kukufa mochari, manansi wamegoma, watu wanakufa day and night. Sasa mimi nashindwa, hii campaign anapiga, ni nani atakuja kupiga kura na watu wamekufa?
To me, it was not important because I think the court people, they just wanted him to go there and they can humiliate him, and it was not important.
Uwepo wa mdahalo au la, uamuzi ni wa Mkenya binafsi kumchagua anayempenda yeye mwenyewe. Chambilecho Waswahili cha mtima cha moyo. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.